Ndugu zangu na rafiki wapendwa, habari za saizi. Tunapenda sana wote kumshukuru Mungu kwa namna ambavyo ametuongoza kwa mwaka mzima uliopita, mwaka 2018. Lakini Mungu huyo huyo kwa nguvu zake na uwezo wake ametuvusha na kutuleta katika mwaka huu mwingine wa 2019. Wapo wengi walitamani waufike mwaka huu lakini hawajaweza kufika. Lakini Bwana ameona ni vyema akuvushe wewe ufike mwaka huu. Je, ni nini ambacho unadhani umemtendea Bwana hadi akuvushe wewe? Je, ni jema gani ulilotenda? Je, ni namna gani unaweza ukadhani ulikuwa makini hadi uvuke mwaka? Sio kwa uwezo wako, ni kwa uwezo wa Mungu. Mungu anakusudi na wewe. Mungu anakusudi na wewe. Kuna kitu fulani ambacho Mungu anataka ukitekeleze. Kuna kitu fulani ambacho Mungu anataka ukifanye. Labda ni maisha yako binafsi, labda ni kazi yake, labda ni kusaidia wengine. Kuna jukumu fulani unapopanga malengo yako ya mwaka huu, jua kwamba Mungu anakusudi na wewe. Jua kwamba kuna kitu ambacho Mungu anataka kifanye. Jua kwamba kuna deni ambalo Mungu analitaka kwako. Jua kwamba kuna deni ambalo Mungu anataka ulitekeleze. Hebu panga kufanya kitu fulani kwa ajili ya Mungu. Hebu panga kufanya kitu fulani ambacho kitampendezesha Mungu, ambacho kitasaidia watu wake, ambacho kitaongoa roho, kitavuta watu karibu na Mungu. Maana amekuzawadia zawadi ya pekee ya kukupa uzima kwa mwaka mwingine tena. Sio kwa umakini wako, sio kwa mapato yako, sio kwa uwezo wako, sio kwa kujihadhari kwako, bali kwa sababu ya uwezo wake. Wiki iliyopita wapo wengi ambao wamelala. Hata mwingine ni jirani yangu alilala siku ya Jumatano ambayo ilikuwa ni Boxing Day, ambayo ilikuwa ni siku 3-4 tu afike mwaka huu, lakini alilala ghafla, alilala ghafla na amezikwa. Lakini sisi bado tuko hai. Hebu tufanye kitu fulani kwa ajili ya Mungu. Hebu tufanye kitu fulani ambacho kimekuwa kusudi la Mungu kutuweka hadi leo. Mungu atusaidie. Mungu atulinde katika mwaka huu, ili katika kuweka malengo yetu tuweke na lengo la kazi yake, tuweke na lengo la kufanya kazi yake, na Mungu atatubariki. Mungu akubariki, Mungu akulinde, Mungu akutangulie, Mungu akupatie kibali chake. Sio kibali tu, bali mfanye awe kila kitu kwako. Mfanye awe kila kitu kwako, na utavuka salama na utafanikiwa. Lakini jiulize, ni malengo mangapi ambayo ulijiwekea kwa mwaka 2018 na ukafanikiwa kuyatimiliza? Sio kwa nguvu zako, bali Mungu alikuwezesha. Mungu alikuwezesha kuyatimiliza. Je, umefanya nini kwa ajili yake? Je, umepanga kufanya nini kwa ajili yake? Hebu panga mwaka huu ukafanye kitu fulani kwa ajili ya Mungu. Ukafanye kitu fulani kwa ajili ya Mungu. Mungu atusaidie, Mungu atubariki, Mungu atutangulie. Hebu tuombe. Mungu wetu na Baba yetu aliye mbinguni, tunakushukuru maana ni kwa neema yako umetuvusha hadi mwaka huu. Tunaiomba tena neema hiyo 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 itutangulie, kibali chako kiwe nasi, kiambatane nasi katika mwaka huu tena. Tukatembee salama, tukatembee katika mafanikio ya kiuchumi, ya kiafya, ya kimaendeleo ya kazi yako. Babu, katuinue na kutuweka katika vilele vya juu. Inua watoto wetu, inua ndugu zetu, inua washiriki wenzetu, inua idara mbalimbali ndani ya kanisa, inua kila idara, kila mtu akuone wewe Baba. Babu, we kila kitu kwetu. Tutembee na kibali chako mwaka huu mzima. Neema yako iambatane nasi. Yale yote ambayo yalishindikana mwaka jana, yawe ni ya ndugu huyu, yawe ni ya ndugu yule, yawe ni ya baba yule, ya mama yule, ya watoto wale, mwaka huu Baba yasishindikane tena. Mwaka huu Baba yakafanikiwe katika jina lako Baba, yakafanikiwe katika jina la Yesu, yakafanikiwe, na hata mwisho tukakutukuze kwa sifa, kwa shangwe, kwa vigelegele kwamba Mungu ametenda, na jina lako liinuliwe juu Baba. Tunaomba na kushukuru kwa jina la Yesu Kristo, amina.